Can I buy land then later do the land search? Majina ni Njogu. Hii ni civic education ambayo ni elimu ya kiraia ambayo tunaelimisha wanajamii umuhimu ya kufanya land search kabla ununue shamba yako. The first thing, land search inasaidianga mtu averify the ownership ya ile shamba. Sasa wakati hawa watu wenye yu kujanga si mwenye shamba alikuwa anataka kukugonga pale, ukifanya land search tu utakuta nini? Utakuta we unaitwa Njogu Surveyor, lakini land search haisemi hivyo. Sasa unajua huo ni that's a fraudulent seller. Sasa again, ukifanya land search huwa unasaidika kudetect any encumbrance. Encumbrance inamaanisha hii shamba yako inaweza kuwa na existing mortgage, inaweza kuwa iko na kaloan pale kwa bank. Sasa ili kuavoid wewe usichukue ile deni yenye mwenye shamba alikuwa amechukua nayo, kwa sababu sasa itakuwa yako, lazima nini? Lazima sasa uweze kufanya land search. Then huwa unaweza kuidentify legal restrictions. Kuna shamba ambao unanunua ni 10 acres na imepewa kitu inaitwa easement. Easement inamaanisha KETRACO, watu wa stima, wamepewa wili vya 30 meters, ama kama sivyo Kenya Rural Authority wamepewa space ya 15 meters. So wewe unanunua shamba ambayo ni 10 acres, lakini ujue iko na a certain legal restriction, ama let's say kwa hii shamba iko na owners watatu ambao wanapigana that mimi ni mwenye shamba, mimi ni mwenye shamba. So ikiwa na kesi kotini, wataweka ile restriction kwanza, shamba anything isifanyike. Tumepatana? So that is it. So again, kwa civic education, masomo ya uraia, land search inasaidianga mtu number 4 apate clarity na history ya ile shamba. So kwa ile shamba utajua historia yake ni gani. So ile shamba inaweza kuwa wenyewe wamepoteza title deed na sasa wako Kenyan Gazette wana replace title deed. So ukienda pale ufanye land search, utakuta that kuna restriction ambayo inasema that hii shamba wenyewe wamepoteza title deed na anajaribu kureplace. So hiyo ina avoid ile maneno that unajikuta mimi niko na land search na wenyewe bado wako na original land, mimi niko na title deed na wenyewe wako na title deed. So again, land search huwa inasaidia kitu inaitwa risk mitigation. Risk mitigation tunasema that ili nini shamba yako isikuwe na any legal complications ama any financial, kwa sababu kama shamba yako ilichukua kaloan pale, hautaweza kutransfer title deed kwa jina yako kabla mtoe kale kaloan. Lazima muweke kitu inaitwa discharge of charge. Kama ile shamba yako iko na certain zoning regulation. Zoning regulation inamaanisha kuna shamba mahali imewekwa land use ikuwe tu residential. Sasa kama CBD town huwezi enda sasa kulima huko ndani. Pia kuna place yenye shamba imeambiwa that hii ni ya agricultural use peke yake, kwa sababu imekaribia mto na wamejua weather ya that condition. So ukinunua ile shamba, wewe ulikuwa unaona iko kwa tarmac road, broker akakumarketia kwambia iko tarmac road unaweza weka rentals. So haja yako ilikuwa unaweka rentals, alafu pale iko na zoning ya agricultural use, ujue sasa nini sasa hii maneno tu unaweza jua na land search, alafu pia mtu yutembea pale physical planning department unapata more details. Then inasaidianga mtu apate informed decision. Informed decision, unaweza kuta ile shamba yes iko na kaloan, ama ile shamba iko na ka easement yenye tumesema KETRACO walipewa wayleave ya 30 meters. So chenye itakusaidia uta make an informed decision, kwa sababu sasa utaweza kubargain. Utakuwa unasema hii shamba iko na hii kitu, na sasa hii kitu kabla itoke sasa ndio nini itabidi umegharamika hii. Then ukinegotiate utakuta hii shamba si yako, hii shamba inaonekana ni ya mzee wako, na sasa mzee wako lazima kwanza mmalize succession ili sasa niweze kuinunua. So though inasaidianga to make informed decision. Then again, hii last tumesema negotiation leverage. Negotiation leverage inakuwa hii shamba yako utajua that ile shida iko nayo, kwa sababu naona hii shamba yako ni 16 million na iko na kaloan ka bank 3 million, so utaweza kuweza kunegotiate so that ujue that hii shamba Before tu ni hii 3 million lazima kwanza nilipe kwa bank. Nikishalipa kwa bank, lazima pia nilipe charges za wakili kutoa hiyo discharge of charge, then the process duration nitategea hizo zote legality. Sasa utaweza kutoa bei kwa ile yenye ulikuwa unauziwa. So hiyo inaitwa negotiation leverage. Majina ni Njogu Surveyor. Kama swali yote ya survey ama issue yote ya survey unataka kuhandliwa, namba yangu iko kwa bio, unaweza ichukua, eza kunipigia simu. I'll charge a consultation fee via phone call, ama ukuje ofisini, ama I'm available to come to the town CBD for to share a cup of coffee. Thank you.